Jioni ikawa asubuhi, siku ya sita.
Sita. Siku ya sita.
Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu alipomaliza kuumba kila kitu, akainua macho yake akatazama, akaona kila kitu kinapendeza, kila kitu kiko bora kabisa, kila kitu kizuri tena chema, kila kitu ni bora. Akafurahia ndani ya moyo wake, kwa sababu makusudi ya Mungu ni kuona vitu bora. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoumba kila kitu alikuwa na kiumba katika viwango vya ubora. Mwambie jirani yako, muumbaji aliumba vitu katika ubora. Katika ubora. Hata alipofika wakati wa kumuumba mwanadamu, maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa mfano, kwa mfano. Yaani sio kwa mfano wa tembo wala mfano wa simba, bali kwa mfano wake mwenyewe Mungu wetu akatuumba. Sasa mgeukie jirani yako mwambie wewe unafanana na Mungu. Hey, haleluya. Hivi Mungu anafananaje? Ukitaka kujua Mungu anafananaje, mtazame Elisha. Mtazame mchungaji huyu hapa. Mtazame mtu ambaye yuko hapa. Mgeukie jirani yako kwa kuringa, mwambie mimi nafanana na Mungu wangu. Unajua ukimuinua Shedraka hapa, huyu hapa, na mchungaji pale akasimama, na mama akasimama, na Upendo akasimama, hawa watoto wanafanana nani? Usiniambie Mungu. Hawa ndo baba yao na mama yao kwanza. Hawa watoto wanafanana pasta, wanafanana mama askofu pale, wote wamependeza, wanafanana wazazi wao. Wewe kwa mfano wa Mungu unafanana naye. Sasa kwa mtu ambaye ameumbwa na Mungu anafanana na Mungu wake. Nini maana ya ubora? Hebu tuende pale kidogo tuangalie. Mwambie jirani yako nini maana ya ubora? Halo? Niko naomba neema ya kufundisha, Mungu sikiza ananisaidia. Nini maana ya ubora? Ubora ni uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri moja inasema ubora ni uzuri. Tafsiri nyingine inasema ubora ni kielelezo cha ukamilifu. Yaani kuwa baba bora, mama bora, binti bora, maana yake ni kielelezo cha ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nataka tutembee na ile bora ambayo ya uzuri. Kakitu ambako kanapendeza, kakitu ambako ni kazuri. Ukifikia Betheli, ukifika Kahama, unakutana na watu wazuri wazuri hivi. Ukienda Mwanza unakutana na watu wenye ubora na viwango vizuri vizuri hivi. Ukienda Shinyanga ni watu ambao mambo mazuri mazuri. Haleluya. Wewe mtu wa Betheli lazima ujue kwamba mahali hapa ni mahali pa ubora. Pasta, naomba pasta na mama mje hapa mbele. Naomba msimame hapa. Unajua niko najaribu kutengeneza watu ili tufahamu sisi ni watu wa namna gani. Naomba baba sogea hapa na mama pale. Sogeeni pale. Okay, na Pastor Claudia sogea hapa watoto waunge mkono watu wa Betheli. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Waswahili wanasema kwamba mtoto anafanana na baba. Hao watu mnaona ambao wako hapa? Mnaona watu wanao ambao wako hapa? Hebu nisogee na mimi niwaangalie vizuri. Hao watu wanafananaje hapa? Wamama mnamuona mama askofu? Mnamuona mama askofu? Kwanza angalia nywele ambazo amezisuka zile. Zimekaa namna gani? Angalia vazi ambalo amelipiga pale. Angalia saa ya mkononi. Angalia kiatu alichokivaa. Alafu angalia baba pale. Miaka sio 28, sio 30. Hao watu wana ubora na viwango vinavyotakiwa vya kuwa maaskofu wa kanisa la Betheli. Sasa na Pastor Claudia baba atangulia pale, mnaweza mkaona. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba jamani, ubora unatafutwa. Unaweza ukawa mtu bora. Kanisa linaweza likawa bora popote ulipo, hata kama ni kijijini ukawa mchungaji aliye bora. Kama ni mjini ukawa mchungaji aliye bora, mama mchungaji aliye bora. Haleluya, haleluya. Unajua Waingereza wanasema hivi kwamba kila mtu ana role model wake, yani mfano wake. Halo, sijui kama mnanielewa.
Watu ambao wakikuangalia unaowachunga wanatamani kuwa kama wewe. Hawa watumishi sio kwamba pasa ili joto la hapa tumevaa suti ya namna hii na koti namna hii, sio kwamba yani tuna casual, tuna shati tunaweza tukavaa, lakini kwa sababu tumesimama kwenye madhabahu ya Bwana lazima tutamani kuwa bora kama Mungu wetu alivyo bora. Tunaweza tukavaa pensi na tukaja wala hamtatuuliza, lakini Mungu wetu anataka tuwe bora, tuwe watu ambao ni mfano wa kuiga. Haleluya. Baada ya muda mfupi ukimwangalia mama askofu na mama mchungaji wa Shinyanga hawatofautiani kabisa. Ndugu yangu wa Morogoro, sijui kama unaelewa. Kanisa la Morogoro litakuwa kanisa la mfano kwa sababu wewe ambaye ndio unafungua yale makanisa, kwa sababu umeamua kuwa mtu ambaye ni wa viwango. Na viwango, ndugu yangu, sio nguo nyingi, wala sio pesa nyingi, wala sio magari, wala sio tajiri. Viwango viko ndani ya moyo. Haleluya. Tunaweza tukawa bora pastor, tunaweza tukawa bora mama bishop, tunaweza tukawa bora mtume. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee, asante sana watumishi wa Mungu. Asante sana. Hebu nisomee katika kitabu cha Daniel sura ya 6. Daniel sura ya 6.
Daniel sura ya 6.
Sura ya 6 mstari wa 3
Andiko anasema basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali.
na wa 4. Ngoja kwanza. Basi Danieli huyo alipata kuwa na sifa kuliko nini?
Maliwali.
Maliwali na wakubwa. Kwenye majimbo ya wakati ule kulikuwa kuna majimbo 120. Na katika majimbo 120 mfalme akaweka wakuu watatu. Na katika wakuu watatu alioweka, Danieli akawa katikati ya hao wakuu watatu. Unajua viwango vya ubora vinakufanya uwe mtu wa tofauti. Watu wakitafuta mtu wanakupata wewe, unasimama kwenye nafasi ya utukufu kwa sababu ya ubora ulionao. Endelea kusoma.
Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Naomba uishie hapo kidogo rafiki yangu. Kwa nini Danieli alipendwa na mfalme na akafanywa kuwa kati ya wakuu? Maandiko yanasema roho wa ubora alikuwa ndani yake. Bado hamjanielewa watu wa Betheli. Kumbe kuna roho wa ubora. Kumbe ipo roho ya ubora. Na hii roho ya ubora ikiwa ndani ya mtu, huyu mtu anakuwa bora. Naona watu bora kwa jina la Yesu. Naona watu ambao ni bora kwa jina la Yesu. Wamama ambao ni bora, wababa ambao ni bora, Watanzania ambao ni bora, Wasukuma ambao ni bora. Tuendelee. Mfalme akaazimia. Tuendelee.
Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Hebu sikia. Kilichomfanya Danieli mfalme avutiwe kumweka juu ya watu wote kilikuwa ni kitu gani?
Roho.
Kilikuwa ni kitu gani? Najua wachungaji wote tuna shida. Nashukuru kwamba wachungaji mko hapa. Kwamba kuna watu tunawapendelea kukaa mbele. Sawa sawa?
Amen. Ni kweli kabisa.
Baba wanaopendelea wana wenye nazo. Lakini nataka nikuambie kwamba hakuna mtu ambaye hapendi vitu bora.
Amen.
Kitu kikiwa bora, kila mtu hata Mungu mwenyewe anakifurahia. Lakini mfalme alipomwona Danieli na ubora, kutokana na roho ya ubora ndani yake, tunatafuta hiki kitu cha ubora, hii roho ya ubora hii. Hii ndio ambayo tunaitafuta hii ndani ya watu wa Betheli, hii roho ya ubora hii. Yaani ndio tunayoitafuta. Kwa neema ya Mungu, wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya Pentekoste. Kwa hiyo kuna roho ya ubora ambaye akiingia ndani ya maisha ya mtu, yule mtu anaanza kuonekana ni bora. Ni bora, ni bora, ni bora. Wamama ambao ni bora. Halo. Ndugu yangu, tuachane na kuhangaika na mambo mengi, tutafute roho ya ubora. Maandiko yanasema mfalme alipoiona ile roho ya ubora ndani ya Danieli akaazimia. Sema akaazimia.
Sema akaazimia.
Akaazimia.
Kumbe kinachotutofautisha ni roho ubora ndani ya maisha yetu. Sio experience kwamba watu tumeokoka miaka 40 iliyopita. Sio kwamba tumesali kwenye makanisa ya Kipentekoste. Kinachokupa sifa fulani ya kusimama kwenye position fulani ni ile hali ya ubora ambayo iko ndani ya maisha yako. Mungu aachilie hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema Mungu aachilie hiyo neema kwa jina la Yesu. Kwa mfalme akaazimia kutoka ndani ya moyo wake, lakini kilichomsukuma kuazimia ni roho wa ubora. Nashukuru kesho kwamba utasimika viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunatakiwa kuchochea roho bora kwa bidii. Ile roho bora kikaa ndani yetu, kila mtu akiona anaweka tika anasema yes, hawa ni watu wa Betheli. Oh, wamama wa Betheli. Hiyo mnaweza mkatengeneza ID. Yaani Betheli ikatengeneza picha au image. Mtu akimwona mama wa Betheli anajua huyu mama ametoka Betheli. Acha ile ya vitambaa vingi kichwani. Kwamba huyu ametokea sehemu fulani kwa sababu amevaa kitambaa. Tunaongelea roho ya ubora ndani ya maisha ya mtu. Kwamba mtu akikuona the way unavyoongea, jinsi unavyotembea, watu wanasema huyu ni baba wa Betheli, huyu ni mchungaji wa Betheli, huyu ni kijana wa Betheli, huyu ni baba wa Betheli, mama wa Betheli, huyu ni binti wa Betheli. Haleluya, haleluya. Kuna nyakati ambazo watu wanaweza wakatengeneza image au idea. Yaani mtu akiwaona anajua kwamba hawa ni watu wa Betheli. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna kitu cha tofauti ambacho kinakuwa kiko ndani yao. Mungu au mfalme alipomwona Danieli akaona roho ya ubora ndani ya maisha yake, akaadhimia kwamba huyu lazima nimweke kuwa mkuu wa watu wote. Na ndugu zangu, maisha ni maamuzi. Halo? Mwambie jirani yako, maisha ni maamuzi. Ni sawa sana utumishi ni maamuzi. Naweza nikaamua kuwa mchungaji wa aina fulani, si ndio? Yaani nikaamua kabisa kwamba mimi nitakuwa mchungaji wa namna fulani, au nikachagua kuwa mama wa namna fulani kwenye nyumba yangu, au nikachagua kuwa binti wa namna fulani. Ni maamuzi. Kwa hiyo hata ubora ni maamuzi. Unaweza ukaamua kuwa mtu bora, ukachochea roho bora akakaa ndani yako. Maandiko yanasema nyakati zile Danieli alikuwa anasali mara ngapi, watu wa Mungu? Alikuwa akifungua dirisha anaomba mara ngapi kwa siku? Maandiko yanasema mara tatu. Hii sio maombi ya kawaida. Alikuwa akiomba kuhusu habari za kibali na habari za ubora katika maisha yake. Kila asubuhi anaomba, mchana anaomba, jioni anaomba, usiku anaomba. Yaani alikuwa anatengeneza atmosphere. Yaani kuna kitu fulani ambacho alikuwa anakitengeneza. Sasa baada ya hapo roho bora yuko ndani yake, anaanza kuonekana ni wa tofauti. Mungu akupe kuonekana wa tofauti. Hiyo neema ishuke juu ya maisha yako. Hiyo neema iwe juu ya maisha yako. Uanze kuonekana wa tofauti, mchungaji wa tofauti, mama wa tofauti. Sema haleluya. Haleluya. Roho wa ubora. Unajua ubora unavuta, ndugu yangu. Ubora unavuta. Halo. Haleluya. Katika ubora unavuta mambo mawili. Jambo la kwanza, ubora unavuta neema ya Mungu juu ya maisha yako, au kibali cha Mungu juu ya maisha yako. Ubora unavuta kibali ndani yako. Ubora unavuta kibali. Tukiitwa watu wawili kwenda kwa mkuu wa mkoa, mmoja akaja amevaa suti yake, amependeza na kiatu, amepiga blush, kimekaa vizuri. Alafu mwingine akaja amevaa pensi na t-shirt. Alafu tukaingia kwa mkuu wa mkoa na kuhakikisha kwamba yule ambaye ni nadhifu, ambaye anaonekana yuko smart, atapata kibali kwa yule kiongozi zaidi ya yule ambaye amekuja rafu mbele ya yule kiongozi. Kwa hiyo ubora unavuta kibali.
Ambacho sio cha kawaida, divine favor. Unaanza kupata kile kibali cha kiungu kwa sababu ya ubora au roho ya ubora ambayo yuko ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfalme anavutiwa na Danieli, sio kwa sababu ya elimu ya Danieli. Maana maandiko hayasemi kwamba Danieli mfalme alipomtazama akajua kwamba amemaliza chuo kikuu au ana PhD ya kitu fulani. Kwa hiyo mfalme akaazimia kumweka juu ya wakuu wote. Maandiko yanasema kwa sababu ya ubora, roho ya ubora ndani yake, mfalme akaazimia kumweka kuwa mkuu. Sijui kama tunaelewana. Kuna mahali kuna CV pale kwamba alienda na CV, yani alienda na vyeti vya shule. Kuna sehemu ambapo mnaona kulikuwa kuna vyeti vya shule? Hamna. Kuna sehemu walipomuuliza kama anajua Kiingereza au Kifaransa? Hamna. Kilichomfanya mfalme azimie kumweka juu ya wakuu kwa sababu ya roho wa ubora ndani yake. Pastor Bishop, nakuombea huduma hii iwe na roho wa ubora ndani ya maisha ya watu hawa, kwa sababu ubora utasababisha watu wengi wavutike, watamani kujiunga na Betheli. Leo nilikuwa naambia sijui nikabadilishe na jina, kwani natamani kuwa pamoja na ninyi kwa sababu ya roho ubora ndani ya maisha yenu. Kuna mahali mnapoelekea, kuna viwango fulani ambavyo sio vya kawaida. Kuna yani Mungu ameachilia neema juu ya maisha yenu, kuna roho ubora ndani yenu, kila kitu mkikifanya.
Amina.
Kongamano la mwanzoni. Kama haya ndio makongamano mnavyoanza hivi, baada ya miaka 5 mtakuwaje? Ndio maana tunaangalia, na katika ulimwengu wa roho tayari shetani ameanza kutetemeka, ameanza kujiuliza, ameanza kutetemeka, ameanza kuogopa. Ndiye atapambana lakini hatafanikiwa, kwa sababu roho bora yuko katika maisha yenu. Atashughulika iharibu, lakini hataweza kuharibu. Atatafuta namna ya kuwasema vibaya, lakini itapiga nje, kwa sababu roho bora yuko ndani yenu. Haleluya, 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 haleluya. Wale maamiri na mawaziri walipoona Danieli ni mtu ambaye anapata sifa, ni mtu ambaye yuko katika viwango fulani katika ulimwengu wa roho, wakatafuta namna ya kummaliza, wasipate, kwa sababu huyu mtu alikuwa na roho wa Mungu ndani yake. Wangemtafuta kwa makahaba gesi, wasingempata. Kwamba mchungaji wa Betheli, tutafute namna ya kumkamata ugoni na mke wa mtu, hawatakukamata. Watafute namna ya kupata kwenye kibilabu, unakunywa moja baridi moja moto, hawatakupata. Wakutafute kwenye waongo, hawatakupata. Wakutafute kwenye wasengenyaji, hawatakupata. Maana roho wa Mungu ndani yako anatenda kazi, ni roho wa ubora. Haleluya, haleluya. Ninafurahi kwa sababu maandiko yanasema walipomtafuta, wakatafuta makosa, wakatafuta shutuma, wakatafuta ubaya, hawakupata chochote cha kumshtaki. Bwana Yesu asifiwe. Ifike sehemu wakuzushie vitu, lakini hawana evidence kwamba unafanya mambo mabaya. Halo? Halo? Waseme we mama ni mchawi, lakini ambaye alishawahi kukuona wanga aje atoe taarifa. Yaani hiyo ni uzushi. Mwambie jirani yako uzushi upo, lakini hakuna wa kunipata kwenye uzushi huo. Kusingiziwa kupo, lakini hakuna wa kukupata kwenye kusingiziwa huko. Kwa nini? Kwa sababu roho bora yuko ndani yako. Na roho bora, ndugu yangu, kila wakati unatafuta mambo bora, vitu bora vya kufanya. Huo muda wa mambo ya kipuuzi hauwezi ukaupata. Bwana Yesu asifiwe. Wakatafuta hawakupata. Wakasema huyu mtu kwa Mungu wake hatuwezi tukapata kitu. Nataka niseme, mtu akikutafuta shutuma kwa ajili ya Mungu wako asipate shutuma yoyote. Asipate shutuma yoyote kwa mama, kwa baba asipate shutuma yoyote. Lakini wakatafuta mpango wa kuweza kumkamata Danieli. Na mpango wa kuweza kumkamata Danieli ilikuwa ni kuhusu kuabudu miungu yao. Wow. Haleluya.
Wakatengeneza sheria, wakatengeneza mpango ili kusudi mfalme aingie kwenye 18. Unajua kuna nyakati ambazo watu wanaweka mipango kwa nia moja ya kumharibia mtu mmoja, lakini ndugu yangu, ile mipango wanayoifanya ili waweze kukuharibia inakusogeza katika utukufu, kwa sababu roho bora yuko ndani yako, havitakuangamiza. Haleluya! Walimkamata Yesu, walimtesa Yesu, walimsema vibaya Yesu, walimvika mataji ya miiba Yesu, walimchoma mikuki Yesu, lakini kadri walivyomtesa walikuwa wanampeleka mahali pa utukufu, walikuwa wanampeleka mahali pa utukufu. Na Yesu wakati yuko msalabani, maandiko yanasema walikuwa wakipita kwenye njia kuu na wanawake wengine, wakifika pale wanatikisa vichwa vyao, wanasema amekipata cha moto mshenzi mkubwa huyu. Lakini hawakujua kwamba wakati mwingine kwa watu wenye roho bora ndani yao, majaribu ndio yanawatengeneza kusimama mahali pa utukufu, pa utukufu. Ni kama mafuta, yaani ni kama vile uko na Mwambie jirani yako usiogope, usiogope majaribu yanakusogeza. Mama, unajua majaribu wakati mwingine yanakusogeza, yanakusogeza, yanakusogeza. Watu wa Mwanza wanakuona, yanakusogeza, yanakusogeza, yakikufikisha mahali pa utukufu, yanakupanda pale, yanakusogeza, yanakusogeza, yakikufikisha hapa. Barikiwa. Haleluya. Haleluya. Hiyo kuna nyakati ambazo tusikatae majaribu, kwa sababu majaribu usiende, wao wameshafika mahali pa utukufu. Watanzania wote wanakuona, wahubiri wa injili wote wanakuona, watu wa Tanzania wote wanakuona, Wasukuma wa Mwanza wote wanakuona, Wachaga wa Kilimanjaro wote wanakuona, wanasema huyu amefikaje huko? Wewe ndio umemfikisha hapa. Mwambie jirani yako kama ni kunisema niseme sana. Unajua unanitangaza rafiki yangu, unanipeleka mahali fulani pa utukufu. Wewe ndio unayenisaidia kufika mahali pa utukufu. Kuna mahali ambapo unanipeleka. Haleluya. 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 Mama, umebarikiwa. Uko mahali pa utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyefika juu bila kupelekwa na watu. Watu wanakutangaza kwanza. Yaani wewe unakuwa story kwenye mji ili kusudi watu wakujue. Na wakisha kujua wanasema aha, kumbe ndo huyu. Mbona waliomsema sio ya kweli? Mimi natamani kuungana naye kuanzia leo. Betheli, kuna nyakati zinakuja za majaribu, lakini majaribu yenu ni ya kuinuliwa. Wala usiogope Bishop, wala usiogope na mama, maana hakuna atakaye kupeleka polisi. Maneno yatakuja yatapita, mashambulizi yatakuja yatapita. Ili kusudi muinuliwe, lazima mpitishwe kwanza, muingie katika viwango fulani. Haleluya, haleluya. Yesu walipomweka msalabani, sogea tu mama, Mungu akubariki sana. Barikiwa. Alipokuwa yuko msalabani, wakaandika juu ya msalaba ule. Sikia, wameamua kumsulubisha na kumtesa, lakini wanampa jina la sifa. Shetani ndivyo anavyofanya. Yeye anafikiri na kumaliza, lakini mwisho wa siku jina la sifa linakuja juu yako. Jina la sifa linakuja juu yako. Haleluya. Wakaandika mfalme wa Wayahudi. Huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Unajua walikuwa wanaongea kama dhihaka, walikuwa wanaongea kama kumkashifu, walikuwa wanaongea kama vile kuona jinsi ambavyo wamemkomesha.
Lakini akiwa msalabani, akiangalia yale majina, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi, anasema wangejua sio mfalme wa Wayahudi, ni mfalme wa wafalme, simba wa kabila la Yuda. Sema power! Haleluya, haleluya! Sio mfalme wa Wayahudi tu, yeye ni mfalme wa wafalme. Oh, simba wa kabila la Yuda. Haleluya. Wamama walipita barabara kuu, walikuwa wakimtazama, wanatikisa vichwa vyao, wanasema jamaa amepatikana. Kuna nyakati za kupatikana, lakini kuna nyakati za watu kutambua kwamba haujapatikana bali umewapata. Haleluya, amepatikana. Yesu alikuwa pale msalabani. Alafu bahati mbaya sana, unajua siku moja nilikuwa na mfanyakazi wa ndani, alafu akawa anasimama anaambia watu, huyu mchungaji mwenyewe maisha yake ya manati, huyu mtu mwenyewe, yani nimekuajiri, ninakupa mshahara kwa mwezi, ninakulisha nyumbani kwangu, unanyosha nguo kwa pasi yangu, unaoga kwa sabuni yangu, alafu nasema huyu maisha yake mwenyewe ya manati. Hivi alisema ya manati au maisha yake? Ya manati. No, kuna nyakati ndugu yangu unachekwa mpaka kijakazi wa ndani. Kuna nyakati unachekwa mpaka na maskini mwenzako. Kuna nyakati unachekwa mpaka na watu uliowasaidia, lakini usijali kwa jina la Yesu. Kuna nyakati za kuinuliwa. Kuna nyakati za kuinuliwa. Usijali, nyakati hizo zinakuja. Betheli nawaona kule. Mwambie jirani yako kule. Mwambie jirani yako kule. Mwambie mwingine kule. Ya. Ningekuwa sijasikia sauti ya Bwana, ningetoka nimejisajili kwa Askofu Amos hapa. Haleluya. Haleluya. Roho wa Bwana alikuwa ndani yake. Kwa hiyo maadui walifurahi kumwona Yesu anavyoteswa. Yesu aliteswa, akasulubiwa, wakacheka. Hata wamama wana ni yeye bwana. Wanacheka, nipatie hicho kitambaa mama. Wanacheka. Unajua kuna wakati unachekwa na watu uliowasaidia. Unachekwa na watu ambao uliwasaidia kufika pale walipofika. Watu ambao umewatunza, watu ambao umewalipia hospitali, watu ambao umewapa chakula, watakucheka, lakini usikate tamaa. Kuna mahali Bwana anakupeleka, kuna viwango Bwana anakupeleka, kuna viwango vya utukufu ambavyo Bwana anakupeleka. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Sema power. Haleluya. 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 Yesu alikuwa ameponya viwete. Yesu alikuwa ameponya viziwi. Vipofu walikuwa wameona. Wafu walifufuliwa. Waliona matendo makuu ya Yesu. Sikiliza mchungaji ulioko hapa. Wema unaotenda usisubirie shukrani kwa wanadamu, kwa sababu hata Waswahili wanasema tenda zako wema uende zako. Mimi ningeambiwa kwamba ingekuwa nyakati za Yesu, nikaambiwa kwamba sasa Elisha, unatamani nani aendelee kuwa hai kwenye maisha yake ya watu hao, ningesema Yesu asiende popote pale. Maana alikuwa analeta majibu. Watu waliokuwa na njaa zaidi ya 5,000 alipoona akawapatia mkate na samaki, wakala wakashiba wakasaza. Vitoto vikarudi nyumbani kitumbo vinasukwa vijana mkate, vinatembea namna hivi, vimeshiba, vinacheua, mama anacheua, baba anacheua, vinalala, alafu kesho ndo vinaanza kumsulubisha Yesu. Sikiliza mtu wa Mungu, hayo wala usiajali, uliyofanya usiajali, wangapi umesaidia usijali, wewe mtazame Yesu.
Mko hapa? Mko hapa wachungaji? Mko hapa? Mnanisikiliza watu wa Mungu? Katika maisha yangu nimejifunza kutokumtumainia mtu yeyote yule. Kwanza maandiko yanasema amelaniwa mtumainie mwanadamu na amemfanya kuwa kinga yake. Hata Mungu akakupa wazee wazuri kupita kiasi, mshukuru Bwana kwa wakati huo, lakini usitake kuwatumainia. Samahani kama kuna wazee ambao mko hapa au kama kuna viongozi ambao mko hapa. Imefika wakati wachungaji tujitegemee. Yaani tumtegemee Mungu wetu, tusimame na tufanye Mungu alichotuitia ukifanya. Watu wakija tutamtukuza Mungu, wasipokuja tutadunda na tutamtukuza Mungu. Kwa Yesu anasulubiwa sio kwa sababu amekamatwa na zini, sio kwa sababu ni mwongo, sio kwa sababu ni mtu mbaya, lakini kwa mema aliyoyatenda yamewatishia watu mpaka wameamua kumaliza. Wamemtesa ndugu yangu. Mambo mengine Biblia haijaandika. Ile safari ya mateso ilikuwa ni safari ambayo unaweza ukaandika Biblia nzima. Mambo mengine hawajaandika. Mcheza filamu za Yesu amemweka Yesu amevaa kanguo kakuficha hapa na kuhakikishia wakati ule hata kale kanguo kakuwepo. Aliteswa. Mwanaume mzima aliyefanya mambo makubwa, mwana wa Mungu aliyeponya watu kina Bartimayo, mwana wa Timayo, wakaona yule mama wa Naini mtoto alikuwa amekufa akamfufua, mtu aliyefanya mambo mema, lakini waliamua kumtesa kwa ubaya tu. Wewe ni nani usiteswe? Lakini mateso ya mwenye haki. Ndugu yangu, ngoja nikwambie rafiki yangu, kuna mahali Mungu anapokupeleka. Hayo mateso yanakusogeza mahali pa utukufu. Walimsema sio kwa sababu Yesu aliwahi kukaa kikao cha kusema watu. Hajawahi. Hajawahi. Bwana wangu akamtesa pale msalabani. Na wakati yuko pale msalabani, kuna majambazi wawili, watu wawili kulia na kushoto. Yule mwingine anamwambia, sikiliza sasa, wewe kama uliweza kufufua wafu, kama ulikuwa unaponya watu, hebu jiponye nafsi yako na sisi tuponye. Lakini jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu kuna mtu ambaye hapa gorofani palikuwa pamekaa vizuri, akasema no, usiseme hivyo, sisi ni halali yetu kuwa hapa, huyu ni mwenye haki ambaye yuko hapa, wala usiseme maneno hayo. Akasema sikiliza Bwana, unikumbuke utakapokuwa katika ufalme wako. Alipata msalaba akiwa pale msalabani. Yesu akamwambia, na kuhakikishia dakika chache zijazo tutakuwa pamoja na wewe katika ufalme wangu. Oh, Mungu yuko hapa, watu wa Mungu. Na Yesu alikuwa hana hasira. Hata wakati wanamtesa anasema wasamehe, hawajui walitendalo. Kwani alijua mambo anayomfanyia ni ya kumpeleka mahali pa utukufu. Usiungane na watu kumtesa mtumishi wa Mungu. Usiungane na watu kumsema vibaya mtumishi wa Mungu. Usiungane na watu kwa ajili ya mambo mabaya kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Sikiliza, ukisikia wanamsema pita pembeni kimya. Siri ya kuwa mtu wa viwango, lazima ujifunze kunyamaza. Keep quiet. Nyamaza. Nyamaza. Mimi sijakuita, sitaki kukusema. Wewe hujaniita, hutaki kunisema. Acha Mungu aliyeniita atanishughulikia. Kwa alikuwa amekaa wanasubiria. Maandiko yanasema alipokata roho, Yesu akiwa pale msalabani akapaza sauti yake akasema, Eloi, Eloi lama sabachthani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alikuwa hana shida na waliomtesa. Alikuwa hana shida na watu ambao wamemweka msalabani. Alikuwa hana shida na watu waliomshtaki.
Yeye shida yake ilikuwa ni yeye na uwepo wa baba yake, maana wakati ule uwepo wa Mungu ulikuwa umekata. Maana Mungu anasema yeye hachangamani na wenye dhambi. Wakati Yesu amezibeba dhambi, Mungu akamwacha kwa muda ili kusudi lililoandikwa liweze kutimia. Baada ya kusema maneno haya, akapaza sauti yake akasema, imekwisha. Akaikabidhi roho yake. Sikiliza, akaikabidhi roho yake. Yesu hakuuawa. Hakuna mwanadamu ambaye angeweza kumuua mpaka dakika ya mwisho. Alichokifanya ni kabidhi roho yake, na alipomaliza kuikabidhi roho yake akakata roho. Lile pazia la hekaluni likapasuka mara mbili. Maana yake sasa tuna uwezo wa kwenda patakatifu pa patakatifu. Hatuna tena mtu wa kutuombea. Kwa jina la Yesu Kristo tuna uwezo wa kwenda kuomba. Hatuombi tena kwa salamu Maria, hatuombi tena kwamba mama mtakatifu tuombee, hatuombi tena mchungaji tuombee. Wewe una uwezo wa kukaribia kiti cha neema kwa ujasiri. Pazia la hekalu likapasuka. Haleluya! Shetani na watu waliompeleka msalabani walijua kwamba wanamaliza na wanamaliza na kusudi lake alitimia. Lakini baada ya kukata roho, lile kusudi likatimia, kwa ile pazia ikapasuka. Watanzania tunaweza tukamuita Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Oh, Wachaga tunaweza tukaomba leo. Wasukuma tunaweza tukamfuata Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Lile pazia lilipopasuka, Mungu akaachilia neema ya kuweza kuupata wokovu na kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Wakafurahi, wakashangilia. Amekufa, alijifanya mjanja. Ndugu yangu, kuna watu wanafikiri mateso yao yanakuharibu wewe, kumbe yanakujenga wewe. Mateso yao yanakujenga. Wanapokusema watu wanakuja kuona wewe ni mtu gani. Wakikutazama wewe wanaiona ile roho ya ubora ndani yako, wanaungana na wewe, hawarudi walikotoka, wanaungana na wewe. Kanisa ninalolichunga, ukuaji wa lile kanisa, asilimia kubwa waliofanya promotion ni watu wasionipenda. Haujanielewa. Waliofanya kanisa lijulikane liko wapi, sio radio, sio matangazo, ni watu wasionipenda. Waliposema hilo kanisa kwa nia mbaya, watu wakaja. Walipofika wakasema, tumpate wapi mtu kama huyo? Wampate wapi mtu kama wewe? Haleluya. Kwa hiyo wakafurahi, wakafanya sherehe. Siku ya kwanza wakawa na furaha. Akaja mtu mmoja anaitwa Yusufu Arimathaya. Huyu jamaa nampenda sana kwa sababu anajua kucheza na fursa. Yeye kuna mambo mengine unafanya unafikiri ya kawaida. Ndugu yangu, kama kuna kitu ambacho unatakiwa kumwomba Mungu ni kujua kucheza fursa za kiroho. Kwamba leo kama askofu amekuja ameweka mafuta kwenye gari na unampunga kule nyumbani, mimi ningekuwa wewe ningewaambia uza huo mpunga, askofu aweke mafuta kwenye gari, arudi Kilimanjaro anaimba haleluya na maisha yaendelee vizuri. Ndugu yangu, baada ya hapo utaona kile ambacho Mungu atakachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kutoa ni moyo. Kuna baraka katika kutegemeza watu wa Mungu. Yusufu Arimathaya akaenda kwa wakuu, akamwambia naomba nikamzike huyu Yesu. Alikuwa na kaburi nzuri sana. Wakamwambia kwa habari za kuzika nenda kazike, alafu hakikisha kwamba huyu jamaa hatoki tena kaburini. Kwa jamaa kabeba mwili, watu walikuwa wanafanya sherehe, wanakula pilau. Mchana mmekula nini? Mmekula ugali? Nimefikiri mmekula nani? Pilau. Kwa hiyo wakanani, wakala chakula, wakafurahi, wakawa wanashangilia, jamaa tumemaliza huyu, subiri kitakachotokea kesho, tumemaliza. Wamekaa kwenye taarifa ya habari, wanaangalia yule aliyekuwa anajifanya mfalme wa wafalme, mfalme wa Yahudi amekufa, na mtu ambaye anaitwa Yusufu wa Arimathaya Amemchukua, ameenda kumzika. Na hiyo ni ibada ya kumzika, amezikwa na Yusufu pale. Wameweka jiwe, amekufa fofofo, wala hamtamuona tena. Taarifa za habari, watu wanaruka juu. Mashabiki wa Yanga mko hapa? Wakifunga bao la kwanza. Juzi walifungwa mabao 2-1. Mimi sio mshabiki wa mpira, lakini lile la kwanza ambalo limefungwa na yule kijana, watu wakashangilia. Watu walikuwa wanashangilia namna hiyo, wanafurahi kwamba Yesu amekufa, wamemzika pale. Lakini Yusufu, siku nikifika mbinguni naamini nitamkuta, nitamwambia Yusufu, ni nani aliyekupa ufunuo wa kufanya mambo uliyoyafanya? Kwa sababu pale kwa neema ya Mungu mwezi wa 11 naweza nikaenda Israeli na mama kama mambo hayatabadilika. Lakini kati ya vitu ambavyo naenda kuviona Israeli ni ile kaburi la Yusufu Arimathaya alilomuingiza Bwana Yesu pale. Sasa unapofika kwenye lile kaburi, yani kwenye ile pesa tunayolipa ya kwenda tua kule Israeli, si ndio? Kuna pesa ambayo inakatwa kwa ajili ya kuzuru lile kaburi. Yani mpaka leo kizazi cha Yusufu kinapata percentage fulani kwa ajili ya babu wa babu ya wa babu ya wa babu ya miaka 2000 na zaidi iliyopita alichokifanya. Angalia faida za kutoa. Ndugu yangu, faida ya kutoa. Yaani kaburi alilolijenga wala sio mbuga za wanyama. Leo wote tunaenda Israeli kuliona kaburi. Na mama tutakuwa naye mwezi wa 11 tunaliangalia kaburi. Hapa ndio Bwana Yesu alipozikwa, alafu siku ya tatu akafufuka mahali hapa. Umetoa dola, ile dola inakuwa ina support kwenye kizazi na kizazi cha. Ndio maana nawaambia tujifunze kutegemeza viongozi wetu. Yaani ningekuwa na washirika wenu wachungaji ni kwamba wajifunze kuwategemeza nyie, na nyie mjifunze kumtegemeza mtumishi wa Mungu na mama pale. Kuwategemeza. Usiseme wanavyo, wana gari. Ndugu yangu, hivi vitu sio vya kuwa navyo. Hata hivyo aliye nacho si anafanya nini? Maana huhitaji baraka kwa mtu ambaye ameshindwa, bali tunataka baraka kwa Ibrahim. Sijui kama tunaelewana. Yaani yeye alipewa kuwa baraka kwa watu wote, lakini pia tunaposimama tunaiombea Yerusalemu, tunaombea Wayahudi, tunaombea na kila kitu. Wale watu wamebarikiwa, wale wanahitaji baraka. Mbona kila siku tunalia, Baba wabariki taifa lako takatifu, wasaidie. Wamekosa nini wale? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Yusufu mpaka leo kizazi chake kinabarikiwa. Sijui kama pastor hiyo kitu naifahamu. Mpaka leo kinabarikiwa kwa sababu ya kutoa. Na maandiko yanasema walipomaliza kumzika watu wakafurahi, wakashangilia. Siku ya kwanza walikuwa wanashangilia kama ni sherehe, yani kama ni hii Kahama. Ndugu yangu, walikuwa wanatembea watu wote na wamama wanashangilia na vitenge. Amekufa, kaondoka, amekufa. Acha ufurahi, ni jambo la kitambo kidogo tu. Mwambie jirani yako ni kwa kitambo tu. Furaha yao ni kwa kitambo tu. Haleluya. Na baada ya siku ya tatu wale watu waliokuwa wanafurahia, maandiko yanasema ikashuka kama tetemeko, nguvu kutoka mbinguni, ni kama tetemeko, ikapiga pa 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 pa, lile kaburi na kile kinani kijiwe kilichokuwa kikaondoka, ikakaa pembeni. No. Watu wa Mungu, siamini kwamba Yesu alitoka baada ya kaburi kutoka, baada ya jiwe kutoka. Lile jiwe kutoka ni ili kusudi kina Mariamu na watu wengine waweze kuingia kuona mahali ambapo Yesu alipokuwa amewekwa. Jiwe haliwezi likamzuia huyu mfalme, ndugu yangu. Hakuna kaburi la kumzuia. Kama mauti haijamzuia, jiwe ni kitu gani? Hebu tuongee injili ya watu wazima. Yaani mtu mauti imemshinda, kaburi linaweza likamzuia. Hilo jiwe ambalo mimi naamini kwamba wakati jiwe linaviringita, Bwana wa mabwana alikuwa yuko nje ya lile kaburi. Hakuwa kaburini Bwana Yesu. Hakuwa kaburini. Hakuwa kaburini. Mwambie jirani yako hakuwa kaburini. Wewe acha bwana. Acha kabisa. Acha.
Jiwe lilitolewa na malaika ili kina Elisha tukashuhudie alipokuwa amelala ni hapa kaburini. Nipe high five mzee. Ongeza high five. Mgeuke jirani yako mwambie umeipata hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu, yani mzee wa siku akawa yuko nje ya kaburi. Jiwe lilipoviringishwa watu wakaingia. Walipoangalia, tazameni, walipomweka hakuwepo tena kaburini. Ile siku ya tatu alikuwa ameshatoka. Kumbe majaribu unayoyapata ni ili Mungu atukuzwe katika maisha yako. Ili Mungu atukuzwe katika maisha yako. Danieli 6 kuanzia mstari wa 3. Walipomuona ni mtu mwenye roho wa ubora, wakaamua kumfanyia mambo mabaya. Lakini mabaya waliotamani kumfanyia ilikuwa ni kwa kumtukuza Danieli. Mabaya wanayopanga kufanyia ni kwa ajili ya utukufu juu ya maisha yako na huduma yako, kwa ajili ya utukufu juu yako na familia yako. Na wakamwambia mfalme, mfalme akakubali. Alipokubali, unajua wakati mwingine usilaumu watu kwamba huyu ameshindwa hata na yeye kunisaidia. Ameshindwa kusaidia kwa sababu ni mpango wa Mungu kwamba upite ili kusudi kesho Mungu apate kutukuzwa. Asiwepo wa kuzuia. Asiwepo wa kuzuia. Ukiona unapita kwenye changamoto, usiwabebe watu. Piga magoti, mwambie Bwana, ninajua kuna mahali naelekea, kuna viwango naelekea, kuna utukufu unakuja. Haleluya. Haleluya. Muulize Ayubu, mama anamwambia kufuru ufe. Ayubu anamwambia acha maneno ya kipumbavu. Ninajua mtetezi wangu yu hai. Ninajua atasimama tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, ifike wakati tuwe kama simba. Kwamba mwenye haki ni jasiri kama simba. Yaani tutapita lakini tutavuka mambo ya pili. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Maana yake tunapita. Mwambie jirani yako napita. Mwambie jirani yako napasua. Kuna mahali naelekea. Wamama mko hapa? Punguza machozi. Yaani katika mapito kuna utukufu. Danieli walipoweka ule mpango, wakajua hapa Danieli hatakubali. Na maandiko yanasema Danieli akakataa kuabudu yale masanamu yao na vitu visivyofaa. Walipoona amekataa, na mfalme pamoja na kumpenda akasema huyu jamaa ana jeuri, kwa nini akataa amri yangu? Wakaandaa. Kuna mahali ambapo walikuwa wanatupa watu wenye jeuri. Lakini ndugu yangu, mwambie jirani yako, jeuri ya wokovu inalipa. Wewe sio kapeti. Jeuri ya wokovu inalipa. Ndugu yangu, tuna jeuri kwa sababu ya wokovu. Yaani tuko hivi kwa sababu ya wokovu. Hakuna msaada wa mtu awaye yote. Aliyekusaidia Mungu alisema naye akusaidie. Kwa hiyo msaada wako unatoka kwa Mungu. Nitainua macho yangu niitazame milima. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wangu uko kwa Bwana. Sema haleluya. Haleluya. Oh, sitatoa fungu la 10. Peleka, acha kutoa fungu la 10. Alafu na ndugu yangu, nikiona fungu la 10 haliji ndio nachochea kufunga na kuomba. Sasa nisipokula si nimefunga? Faida sasa niko nayo, nafikiri ni hasara. Ni faida yangu. Siku ambayo sijapata mapato kanisani ya kutosha, natangaza kufunga na kuomba. Kwa hiyo tunapiga maombi. Shetani anasema, yaani afadhali walete hela kuliko haya maombi, maana maombi yanamshughulikia yeye. Ni afadhali pesa, maana wasipotoa pesa watu wanafunga. Na ni lazima ndugu yangu, lazima itatoboa tu. Lazima utatoboa tu. Haleluya. Haleluya. Hebu fanya zile vurugu za kiroho. Sisi Bwana, kuna wazee wanasema hatutoi, hatutoi. Na mimi ninachokisema tunapanga kufunga na kuomba. Ili hii wiki nakula mlo mmoja. Budget haitoshi, lakini nishughulike na huyu pepo wa ubahili ndani ya kanisa. Na wakiendelea kutokutoa, Ninafunga siku 40. Alafu nione kama watanishindisha njaa. Wananishindisha njaa au mimi ndo naomba. Ndo wakati wa kuomba, napiga magoti, naanza kuomba sawa sawa. Wanakuja si naongeza siku za 80. Lazima tuombe mpaka kieleweke. Baada ya siku 80 haya maombi lazima atakuwa ameshashughulika. Ndugu yangu.
Amina.
Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi makubwa. Pastor, sijui tuongeze siku ya Danieli. Wakaamua. Mfalme alikuwa ameazimia kumweka juu ya wakuu wote. Watu wakaazimia kummaliza Danieli. Ndugu yangu, kile ambacho Mungu amepanga ukifanya kwenye maisha yako, hata watu wote wa Tanzania wote wainuke, lazima utafikia hatima yako. Lazima utafika. Nimewaambia naiona Betheli kule. Geuka tena mwambie jirani yako kule. Hebu simama kwa miguu yako kabla giza halijaja. Hebu angalia kule. Wanaoangalia wengine waangalie huku, wengine waangalie nyuma, wengine waangalie upande huu. Alafu wote kwa pamoja sema kule. Mnaona wapi? Iko wapi? Wapi? Yaani kaskazini mpaka mwisho wa nchi, na tunavuka ng'ambo ya pili. Magharibi mwisho wa nchi, na tunavuka ng'ambo ya kule. Kaskazini kule tunavuka ng'ambo ya pili. Oh, kusini tunaitazama, tunavuka ng'ambo ya pili. Mashariki tunatazama, tunavuka ng'ambo ya pili. Oh, naona ng'ambo ya pili, naona ng'ambo ya pili, naona ng'ambo ya pili, naona ng'ambo ya pili. Sema kwa sauti kule. Haleluya. Hebu naomba tukae. Haleluya. Ndugu yangu, na kama hujaelewa vizuri, Musa yuko kwenye mlima, anaona kijiti kinaungua, anapita, anasogea, anasema nitageuka niyaone maono makubwa haya. Unajua kuna mambo mengine usiyatazame kwa macho ya kawaida, lazima uamue kugeuka mzima mzima, uyatazame hayo maono, uione Betheli jinsi ilivyo, uwaone watumishi wa Mungu jinsi walivyo, uwaone haya ya. Lazima ugeuke. Mwambie jirani yako geuka, mwambie geuka, mwambie geuka, mwambie geuka, geuka. Unajua usipokuwa makini utaona kama vile umepotea njia, lakini wewe haujawa makini. Musa akasema nitageuka. Mwambie jirani yako lazima tugeuke, lazima tuyaone haya maono. Roho bora alikuwa ndani ya Musa, roho bora alikuwa ndani ya Danieli. Danieli aliposikia akajua huu ndio wakati wangu wa kuinuliwa. Wakamtupa kwenye nini? Kwenye nini? Tundu la simba. Unajua Kiswahili inasema tundu la simba. Kiingereza inatumia lions. Maana yake ni simba wengi, usifikiri kulikuwa kuna simba mmoja. Sasa Danieli alipotazama anapopelekwa kwenye tundu la simba, ndani yake kuna roho bora. Anamwambia hausijali, maana ndani yako kuna simba wa kabila la Yuda. Hawa simba muda mfupi watakuwa marafiki, maana humo ndani yako kuna simba wa kabila la Yuda. Yesu Kristo ni simba wa kabila la Yuda. Haleluya, yuko ndani yako. Haleluya. Wakamrusha ndani ya tanuru la simba, ndani ya shimo lile tundu la simba. Walipomrusha ndani ya tundu la simba, simba walipomtazama Danieli wakaona ni simba dume linatembea namna hii, na malali yake yale namna hii, manywele yake linafanya namna hii. Simba wakaanza kusema, baba, yaya nalemaga. Akasogea pembeni, nalemaga yaya.
Jamaa akaanza kutawala kwenye lile shimo, akaanza kutembea, ghafla akabadilika kuwa simba. Ndani yake yumo simba wa kabila la Yuda. Umembeba simba wa kabila la Yuda. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu hatuzuii kuingia kwenye jaribu. Mungu hatuzuii kuingia kwenye jaribu, bali anatengeneza njia ndani ya jaribu. Anatengeneza njia ndani ya jaribu. Anasema hata kuacha wala hata kupungukia. Popote utakapokuwa, yuko pamoja na wewe. Ikiwa kwenye majaribu, yuko pamoja na wewe. Uko Mwanza, yuko na wewe. Kahama, yuko na wewe. Hata kuacha wala hata kupungukia. Jamani, Daniel alikuwa ndani ya shimo. Alikuwa anatembea katikati ya simba. Alikuwa anajiona ni Danieli. Simba anamuona ni simba. Anajiona ni Danieli. Simba anamuona ni simba. Wanafanya ili wasikie kama tarudia. Danieli anawatazama wale simba wanatembea, wanamwangalia. Maandiko yanasema mfalme akaja akasogea karibu ya lile shimo, lile tundu, akasema, E Danieli mtumishi wa Mungu, simba hawaja kuangamiza mpaka siku ya leo. Alikuwa anauliza maswali, naomba tusome pale kidogo. Kwa Biblia pale nisomee. Usikie mfalme anavyouliza pale. Wow. Majaribu Bwana yanatupeleka mahali pa utukufu. Kuna viwango ambavyo Mungu anataka tufike. Chochea roho ya ubora ndani ya maisha yako. Hebu chochea roho ubora. Natamani jioni ya leo kila mmoja ajisikie kujazwa roho bora ndani ya maisha yake. Roho bora ashuke katika maisha yake. My God, my Father. Hebu soma pale mfalme alimuulizaje? Naomba usome sura ya 3 kule chini. Aliyepata asome. Naye alipolikaribia lile tundu, mfalme aliyemtupa ndani ya nini? Ya tundu, aliyeamrisha watu wamtupe mle, Akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena, akamwambia Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba? Na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia, mfalme, uishi milele, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanu ya simba, nao hawa hawakunidhuru kabisa, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana mwenye haki. Jamani, mpigie Bwana Yesu makofi makubwa. Ongeza makofi makubwa kwa Yesu. Kilichomponya Danieli, roho bora alikuwa ndani yake. Danieli hakuruhusu mambo ya kujichafua. Danieli hakuruhusu uwepo wa Mungu utoke ndani yake. Danieli hakuruhusu watu wampotezee uwepo wa Mungu. Hata waliposema majaribu na kumfanyia mambo mabaya, Danieli alijua kwamba kesho Mungu atashughulika nao watu. Danieli alitulia mpaka dakika ya mwisho. Sema haleluya. Jamani, tumpigie Yesu makofi. Haleluya. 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 Mwanzo sura ya 41 mstari ule wa 38. Mwanzo sura ya 41. Tunakaribia kuomba. Mungu anakwenda kuachia neema ya roho ya ubora ndani ya watu wa kanisa la Betheli.
Mwanzo 41 mstari wa 38.
Mstari wa 38.
Farao akawaambia watumwa wake,
Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu
tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake?
mwenye roho wa Mungu ndani yake?
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote,
Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote,
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu,
na kwa neno lako watu wangu
na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa.
watatawaliwa.
Tumpigie Bwana Yesu makofi makubwa. Huyu ni Yusufu. Lakini ukisoma mistari inayofuata kwa Danieli, Mungu akasema, amini, mfalme akasema Ahimidiwe Mungu wa Danieli. Haleluya. Na akamfanya Danieli kuwa mtu mkuu katika taifa la Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu maliza pale, alafu tunakuja kwa Yusufu, linganishe. Tumpate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu yuko ndani yake? Danieli alikuwa na roho bora, Yusufu alikuwa na roho bora. Ndugu yangu, hebu nisomee pale kwenye kitabu kile cha Danieli sura 6 pale chini. Uangalie Danieli anainuliwa. Waliokataa Danieli asiinuliwe wakamfanyia mchongo, wakamtupa kwenye tundu la simba. Ghafla wanaona bado Danieli anainuliwa. Na kule ndo kuinuliwa kuzuri, umepitia mambo na umethibitika kwamba hakuna upendeleo. Soma ule mstari, anzia mstari wa 20 kushuka, 21, 22 pale au 23.
6:23. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala zala lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake.
Yes. Halikuonekana mwilini kwake. Alikuwa anamtumainia Mungu wake.
Mfalme akaamuru,
Mfalme akaamuru
nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli,
wale wote waliomshtaki Danieli wakawaleta,
wakawatupa katika tundu la simba,
wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawavunja vunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu, yani waliwadaka.
wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hajafika chini ya tundu. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote
Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa lote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu.
na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri
Mimi naweka amri
ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu
ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu
watu watatetemeka na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli,
watu watatetemeka na kuogopa mbele za Mungu wa watu wa Betheli,
maana yeye ndiye Mungu aliye hai
maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
Wow. Wow. Mwisho wa ubaya ni aibu. Mwambie jirani yako, ogopa ubaya. Waliomshtaki baada ya muda mfupi, lakini mimi na huruma na machozi kwa ajili ya watoto wao na wake zao. Unajua mtu mmoja unaweza ukaangamiza taifa lako zima, ukaangamiza ukoo wako. Kuna mtu mmoja alitaka kutuloga, alikuwa anasema kwamba atatufanyia mambo mabaya. Nikamwambia kwetu kule tunakotoka, yani ukileta za kuleta, inakuja ile radi inapiga wewe na watoto wako na mke wako na masufuria na mbuzi aliyoko kwenye nyumba yako na mifugo. Kwa hiyo wote mnapotea, hamtaonekana tena. Akasema kama ni hivyo basi, maana nilijua nimetoka ufipani kweli, nimejipanga sawa sawa, lakini mimi nilikuwa nalifaa kwenye maandiko ya Danieli ya kwamba Mungu wa Danieli akawaita wao waliokuwa wanafanya mambo mabaya na watoto wao na wake zao wote akawatupa ndani ya tundu la nini? La simba. Simba walikuwa na njaa kali, wakawavunja vunja. Mwisho wa ubaya ni nini? Ninaomba watu wa Betheli, tenda wema uende zako. Usije ukaruhusu kuingiliwa na roho ya ubaya. Watu waliofanya ubaya walimaliza vibaya. Endelea kumtumainia Mungu hata mtu akikufanyia jambo baya. Mungu wetu ni Mungu wa kisasi, usijibu ubaya. Nimejifunza kumkabidhi Mungu mambo yangu yote na familia yangu, na kuomba ujifunze kumkabidhi Mungu. Mfalme baada ya kuwamaliza sasa, ili tangazo alitakiwa litoe kabla hao watu hawajatupwa kwenye tundu la sindano, ndio ningefurahi, lakini wamesha kufa, ndio anatoa tangazo kwenye taifa zima. Dario sijui kwa nini hakupata ufunuo kwamba wakae pale.
Wamwone Danieli anapita namna hii, atembea namna hii, alafu Mungu awaambie, huyu Mungu wa Danieli ukimsikia tetemeka na kuogopa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu wa Betheli ukimsikia utetemeke na kuogopa. Mamlaka yake ni ya milele, uwezo wake ni wa milele. Haleluya. Na baada ya hapo Danieli unajua aliinuliwa, si ndio? Akawa mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Roho bora ndani yako inakuinua mtu wa Mungu. Farao alipomtazama Yusufu akasema, tumpate wapi mtu kama huyu? Pastor, umetoka wapi? Songea. Umetokea Songea? Ah, Songwe. Sio Songea, Songwe. Pale ukiwa unatoka Mbeya hivi, si ndio? Na kuna uwanja wa ndege wa Songwe. Yaani watu wa pale Songwe, ifike wakati wajiulize, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho wa Mungu ndani yake? Watu wakitaka mahali pa kusali, ndugu yangu, tutafute kuwa na roho wa bora ndani ya maisha yetu, ili kusudi watu watembee makanisa, wafike sehemu, tumpate wapi mtu kama huyu? Watu watakuja makanisani kwetu kwa sababu wakikulinganisha na watu wengine kule nje, wanasema sijaona huduma kama ya Betheli, sijaona huduma kama ya Betheli. Farao anasema tumpate wapi mtu kama huyu ambaye roho wa Mungu ukaa ndani yake? Roho bora ndani yako ni roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Makorabasha. Jesus.